Basi asante sana wababa wa kivita, asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam na wote basi ambao wameendelea kutufuatilia, Jackson Balagi na wengine wengi ambao wameendelea kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga au maisha ya michongo michongo. Niliposti uchambuzi fulani kama masaa matatu manne yaliyopita wenye kichwa cha habari maamuzi magumu, Netanyahu jela miaka 257 kwa unyangisi ambao ameufanya. Sijajua ni kwa nini, lakini tunafahamu, nimekuwa nikielezea kwa kipindi kirefu sifa za Wayahudi ni wakina nani, ambao Wayahudi wa leo, Wayahudi wa kale wanasema wazi kabisa kwamba yale makabila 12 au mataifa 12 kama wanavyoita Wakristo wengi, ya kwamba wa kwanza alikuwa ni Ruben, alafu wa mwisho alikuwa ni Benjamin. Tunamzungumzia Benjamin Netanyahu. Jina lake lenyewe tu la Benjamin linasadifu kile ambacho pengine anakifanya. Kwa wale ambao ni wataalamu wa astrology, wataalamu wa namba, wataalamu wa nyota, unaweza mkaangalia watu aina ya kina Benjamin ni watu wa aina gani. Lakini pia vile vile Benjamin peke yake kufungwa miaka hiyo 257 peke yake inakuwa ni ngumu, lakini pia lazima tumwangalie Marekani, ambao Marekani yeye ndio mfadhili mkubwa. Kwenye kitabu changu ambacho kinafuata kinakuja, kitabu cha Laana, Madaraka, Pesa na Damu, mfadhili mkubwa wa mambo yote yanayotokea Mashariki ya Kati, Mashariki mwa Ulaya, sio mwingine ni Marekani. Marekani huyu ambaye amejipa cheo kikubwa, amejipa ukuu, amejipa ukiranja, kwamba yeye ndio kiranja wa kusimamia mambo yote yatakayotokea duniani na yanayoendelea duniani, huku akisema kwamba ukuu sio kwa ajili ya viumbe, ukuu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ama mwenye vyote. Maana neno Mungu humaanisha mwenye vyote au mwenye enzi. Hamas wanajuta. Hamas hawakujua kwamba wangekuwa wanajua kitendo walichokifanya Oktoba 7, 2023 kingeweza kusababisha vifo vya watu 45,000, majeruhi 100,000, asilimia 80 ya Gaza imeharibiwa vibaya, mipaka imefungwa. Kuna ambao wanakufa kwa njaa ndani ya Gaza, kuna ambao wanakufa kwa stress tu za vita, hawana pa kwenda, kuna ambao wanakufa kwa magonjwa, kuna ambao wanakufa kwa majeraha au majeruhi, kuna ambao wanakufa kwa kupigwa risasi. Utakumbuka bunge la Marekani ambalo liko chini ya Republican, chama cha kina Donald Trump, ambao mara nyingi nimekuwa nikiwaambia kwamba Republican mara nyingi huwa hawapendi vita, lakini when it comes to the issue of the Jewish people, when it comes to the issue of Israel, mara nyingi Republican wanakuwa mstari wa mbele kuisupport Israeli. Bunge la Marekani ambao ndio bunge lenye ushawishi mkubwa duniani, ndio bunge namba 1 kwa ushawishi duniani. Unachoamua wao kama Marekani, basi taratibu nyie wengine mtakao mfuate. Msipofuata basi Kuna changamoto kadha wa kadha zinaweza zikawakuta. Tumeshuhudia mataifa mengi ambayo yameenda kinyume na Marekani, wamekumbwa na kadhia, wamekumbwa na dhahma, wamekumbwa na matatizo mbalimbali ambayo yamepelekea shida tupu katika mataifa hayo. Tumeona Zimbabwe kwa Robert Mugabe, tumeona Korea Kaskazini kwa Kim Jong Un, tumeona Syria kilichotokea, wamegeuza Syria kuwa chapati. Tumeona Iraki waliifanya kuwa chapati. Tumeona Afghanistan waliifanya kuwa chapati afu wakaondoka. Tumeona maeneo tofauti tofauti. Bunge hili liliidhinisha bilioni 95 dola za Kimarekani. Nikiwa niko Mbeya vijijini kama mkulima wa mananasi au mwalimu wa wachambuzi ama mchambuzi mkuu, niliwaambia kwamba Marekani ametenga bilioni 95 ili aendeleze unyama wake, ili aendeleze ushetani wake, ili aendeleze malengo yake. Marekani kinajim ni namba moja. Namba moja mara nyingi huwa haitaki mpinzani. Namba moja mara nyingi inasimama kwa shida sana. Mara nyingi haitaki mpinzani. Namba moja humaanisha mwanzo wa jambo fulani. Namba moja pia humaanisha mwisho wa jambo fulani. Lakini kifupi, kwa kile ambacho amekifanya Benjamin Netanyahu Mashariki ya Kati, ICC wamepambana, imeshindikana. ICJ imeshindikana, na bunge la Marekani Republican wakapiga kura, ikatungwa sheria ya bunge hilo kuwa na uwezo wa kuwekea vikwazo mahakama ya ICC. Mahakama ya ICC, International Court of Justice, ilianzishwa sio kwa ajili ya wazungu, sio kwa ajili ya viongozi kutoka Ulaya, ilianzishwa kwa ajili ya Waafrika. Na hiyo ndio maana yake, na hivyo ndivyo jinsi ilivyo, na hivyo ndivyo jinsi itakavyokuwa. Benjamin Netanyahu amesababisha watu 45,000 kuuawa Mashariki ya Kati. Juzi tu hapa tumeona kwenye operation ya kuwakomboa wale Waisraeli, imefanikiwa kukomboa Waisraeli wanne. Lakini cha ajabu cha kushangaza ambacho wengi hatukutegemea, kwa uweredi wa Israeli, kwa utashi wa Israeli, kwa ubora wa Israeli, kwa viwango vile vya Mossad, vile ambavyo wengi tunafahamu kwamba pengine Israeli angekomboa mateka, na kama majeruhi wangekuwepo basi majeruhi wa kawaida ambao kutoka Hamas. Ila maajabu ni kwamba ilikuwa si tu kukomboa mateka, mateka hao walikuwa wamehifadhiwa katika nyumba ya mmoja ya waandishi wa habari wa Al Jazeera ambaye naye ameuawa. Ikumbukwe Myahudi ameua waandishi wa habari 150. Taarifa kutoka kwa mchambuzi Pro Western, amzungumzia mtaalam Emali Hoja, anasema kwamba waandishi wa habari ambao wamekufa katika vita hivyo vya Israeli, wengi wamekuwa wakitumika vibaya Hamas. Wengi wamekuwa wakitumika kusaidia Hamas kufanya ugaidi dhidi ya Israeli. Ndio maana Israeli imekuwa ikiua waandishi wa habari na imeua waandishi wa habari 150. Kwa tukio ambalo limetokea juzi, tukio la kusikitisha kabisa, kwenda kuwaokoa mateka watatu wanaume alafu na mmoja wa kike. Mmoja huyo utakumbuka tulimuona mwanzoni kabisa akipakizwa kwenye pikipiki, msobe msobe, twende mwanawane, ukirudi umebeba, ukirudi umepakata, meno nje, mwendo wa ngili kwenye pikipiki, anabebwa kichwa juu miguu juu. Mwisho siku huyu dada tumemuona amepatikana, amekombolewa na vikosi vya IDF. Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu wao kwa mateka hao walikuwa na afya njema. Kinachoonekana, mbinu ambayo imegundulika kwamba huenda Hamas wanahifadhi mateka kwenye nyumba za watu binafsi. Huenda so mateka hao walikuwa wapo katika nyumba ya mmoja wa mwandishi wa habari ambaye hivi tunavyozungumza na yeye ni marehemu, alikwisha tangulizwa mbele za haki, alikwisha lambishwa mchanga. Hoja yangu kubwa ni nini? Kwenye hiyo huo uokoaji huo, mapungufu makubwa tumeona kwa upande wa jeshi la Israel, kwa upande wa IDF na washirikina wake, nikimaanisha Uingereza, Ufaransa na Marekani. Walishindwaje kuokoa maisha mpaka ikafika hatua wakaua watu 240, 274 na kujeruhi watu 650? Unaenda kuokoa watu wanne tu, unasababisha vifo vya watu 300 kwa ujumla mpaka sasa hivi, kusababisha majeruhi 650 mpaka sasa hivi kwa watu wanne tu. Na sio hivyo, Myahudi huyu hajakoma. Gaza ni sehemu ndogo sana, pengine wangeweza kusitisha mapigano au wangeweza kusitisha vita. Lakini kauli ambayo amekuwa akizungumza Benjamin Netanyahu ni kwamba Hamas wamekuwa wakitumia raia kama kimvuli cha wao kufanya ugaidi wao, kama kimvuli cha wao kutekeleza mambo yao. Kwa hiyo Hamas kama Israel hawana imani na mtu hata mmoja ambaye anaishi ndani ya Gaza. Ndio maana amekuwa akipiga watu ovyo, amekuwa akiua watu ovyo kwa madai ya kwamba wale raia kwa namna moja ama nyingine wanatumika vibaya na vikosi vya Hamas. Ndio maana hata pendekezo ambalo limetolewa na Umoja wa Kimataifa ambalo limeungwa mkono na Marekani ila limepingwa na Urusi, limepingwa na China, kuitaka Israeli isitishe vita. Na mwisho wa siku Hamas wamekubali, lakini masharti ya Hamas ni kama vile ni magumu, kama vile ni yale yale ya kuitaka Israeli isiendelee na vita. Mpaka sasa hivi hakuna uwezekano wowote wa vita kusimama, bado tunasubiri wa Mwenyezi Mungu atie mkono wake kwa wale ambao wengi ni watu wa imani. Mungu afanye miujiza yake, vita viweze kusimama ili kuepusha mauaji ya watu wasiokuwa na hatia. Kama dunia ingekuwa ni sehemu salama, ni sehemu ambayo inatenda haki, inasimamia ukweli katika kuishi na kuepusha kwamba hawa ni bora kuliko wale kule. Tatizo kubwa ni kwamba kuna watu sasa hivi katika hii dunia, Wayahudi wao ni special kuliko watu wengine, ndio maana hawajali vifo vya watu wengine. Kama dunia ingekuwa iko sawa na Benjamin Netanyahu akafikishwa mahakamani akashtakiwa kwa uhalifu wa kivita ambao ameufanya tangu Oktoba 7, 2023 mpaka hivi tunavyozungumza, kwa uhalifu ambao ameufanya, watoto ambao wameuawa, waandishi habari ambao wameuawa, raia ambao wameuawa wa kutosha, wanawake ambao wameuawa, uharibifu mkubwa wa sehemu ndogo ya Gaza ambayo ni most populated area, ina watu milioni 2. Hata hivyo pia Gaza hiyo hiyo ina kambi za wakimbizi 8, lakini hata hivyo pia Gaza hiyo hiyo kwa 80% inategemea misaada kutoka kwa mataifa washirika au kwa mashirika ya kibinadamu. Kwa kitu ambacho Benjamin amekifanya, kama dunia ingekuwa sawa, haitakiwa apandishwe mahakamani kwa makosa ambayo ameyafanya yeye, na sio yeye tu peke yake, hata kina Ismail Haniyeh wakatakiwa wapandishwe mahakamani, kina Yahya Sinwar wanatakiwa wapandishwe mahakamani, wakina Gantz wanatakiwa wapandishwe mahakamani, na sio tu hao peke yao, hata Marekani Joe Biden anatakiwa apandishwe mahakamani kwa kitendo cha kufadhili vita na mwisho wa siku kusababisha maelfu ya watu kuuawa wasiokuwa na hatia na kufanyika uharibifu mkubwa katika ardhi ya watu wengine. Na hukumu ambayo ingetolewa basi Benjamin Netanyahu angehukumiwa miaka 257 mpaka miaka 500 jela kwa kile ambacho amekifanya. Kwa kuwa dunia ina wenyewe na wenyewe ndo hao ambao nimewazungumza ambao ni Wayahudi. Ili swala ni ndoto tu za Alinacha. Najaribu kufikiria, najaribu kuota, ningekuwa mimi ndo judge ama hakimu, ningemgonga Netanyahu miaka 257. Hata hivyo mimi ni nani leo? Mimi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasi. Natamani tu sana vita vingeisha jana, lakini sina uwezo huo kwa sababu usitafute vita wakati wa amani, usitafute amani wakati kuna vita, kwa sababu hakuna ambaye atabaki salama. Ni mimi tu mkulima wa mananasi. Tupo sisi kama hatupo, tulikuwepo kotokako, amani amani kama mbinguni. Ila amani hiyo iko mbinguni peke yake.